Anathamini kiasi gani mambo anayofanya. Tuko pamoja kanisa? Kuna baba mmoja mpaka alilazimisha mke wake. Sasa sikia kituko kilichotokea. Amelazimisha mimi anamwambia mwenzake, anasema yaani mimi huyu baba, yaani mwanaume huyu, yaani shamba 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 shamba. Mimi ni mpaka ananikera mashamba. Akimwambia twende shambani, anasingizia naumwa. Mtu mzima, mke fikiria, anasingizia anafanya nini? Anaumwa. Baba sasa akafika mahali akaona sina mkera sana, maana anaenda sasa naalika manake wake wa wenzake ndio waende naye shambani kwenda kumsaidia kupanda baba. Ana mashamba mengi. Alichokifanya akaona mwamsha, anasema twendage hivyo hivyo. Sasa mimi anasema twende. Anabeba na kimkeka kwenye salveti mle, anabeba, hajui amebeba mkeka. Anampa mkeka, anasema haya basi tandika kwenye mti hapa ulale, mimi naendelea na shughuli. Ili tu ajisikie kwamba ameenda na mke wake. Na hana shida, nalala yeye. Analala, anamsubiria akimaliza naye anaondoka. Wanarudi watu wanajua atakuwa kazini. Anaona mtu amelala anakunja mkeka, wanarudi wote jioni. Afanyaje sasa baba wa watu? Hobi yake ni kulima. Sasa mama sio kwamba nauli ya biashara. Kuna wengine halimi lakini anafanya biashara. Si ndio ndugu zangu? Mwingine halimi lakini anafanya nini? Anafuga. Mwingine halimi lakini ameajiriwa, si ndio? Kipato bado kinafanya nini? Kinaingia. Lakini kuna mwingine unakuta hajaajiriwa, hawezi kufuga. Kulima nako hawezi, hata kuongozana na mwenzake. Ika kesi ya Mungu. Haleluya. Kuna eneo ambalo ninazungumza kwamba pia kitu kingine lazima ufahamu mazingira mtu aliyokulia. Mazingira aliyolelewa ni ya maana sana. Naongea na nyie, mmeshaoa, mmeshaolewa, nimeshaolewa, mume wangu amenioa, si ndio? Lakini tuwasaidie na watoto wetu wanaoingia kwenye ndoa. Ni vizuri sana kufahamu mazingira mwenzako unayeolewa naye. Angalau hata kwa asiri, kwa tetesi, ujue familia ile ikoje ikoje. Hey, akugoroka. Unaweza kujikuta nyie familia yenu mnapenda mambo fulani. Angalia hata mwenzako amelelewa katika mazingira gani. Mengine mnaweza kugombana, kumbe ni makuzi na malezi aliyopata. Unanielewa kitu naongea? Makuzi na malezi aliyofanya nini? Aliyopata. Tayari alishazoea kutegemewa. Yeye alikuwa ni tegemezi. Baba siku ya weekend anawagawia hela watoto wanaenda saluni. Nguo wanafuliwa na house girl. Deki kuna house girl anapiga deki. Chakula wapo wa kupika. Kuna house boy. Mabanda anasafisha house boy kila kitu na nini. Hawagusi mashamba, hawagusi nini, dukani kuna watu wa kuuza. Wao wakisoma weekend wana relax tu, wamekaa kwenye TV, wanaangalia video. Hawana wasiwasi. Ndio anakuwa mumeo. Ndio anakuwa mkeo. Kabisa. Kucha safi katibu kuja kisasa. Hana wasiwasi. Okay, hata sufuria anatafuta ukomisho wa kusugua. Akamanya kugusa ni sufuria. Ukimwambia steel wire, sema steel wire zinachoma. Rafiki yangu. Mchanga ndio usiseme tena na mchanga tena. Sema tu steel wire. Ni shida. Kwa hiyo lazima hiki kitu tuwasaidie hata watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mwingine akasema makuzi na malezi yetu sasa hivi tumefeli mno. Tunawalea watoto kama kuku wa kisasa. Hatuwatengenezei mazingira mazuri kwa ajili ya maisha yao. Sisi wazazi walikuwa wanakataa. Mimi nakumbuka sana. Jioni usiku naenda kutembea barabarani. Ulimwona Bwana? Mamangu alikuwa anaangalia kutoka mwana. Na majoro. Neka kongowe. Uje mwana Bwana. Walikuwa wanafikiri kwamba ni umalaya kuzurura jioni. Jioni uko jikoni kupika na mama. Uko jikoni kupika. Kwa utake usitake kwa kupika. Tena sisi tulikuwa tunapewa zamu. Alafu sisi tunawaruke kweli, maana sufuria ilikuwa kubwa. Tulikuwa hatujawahi kuishi watu wachache kwenye familia. Mama yetu alikuwa amepewa neema ya ukarimu. Kwa yani familia mkiwa wachache mko 9. Ndio mko wachache. Lakini kwa 10 na 10 na 10 na 10 na mkipungua ndio mmebaki 9, ndio mmepungua. Popimele sufuria ya kindi jiburebure. Unapika ugali, unasonga, unafanyaje vyombo kuosha na nini, maji kuchota mpaka unachoka, mlima mlima mpaka tuambie tuputo marundi kiamba. Mwakalili kupandisha na maji. Unapandisha na vipande vya kuni. Vimepasuliwa tu kuni, hizi kuni zinapasuliwa tu katikati kibale kidogo unajitwisha. Viroba vya viazi unapanda milima mitatu minne. Mahindi kutoka Mwakaleli tunakuja kuuza Tukuyu.
Bwana Yesu asifiwe. Sitani nasema na nasema kweli, sio miaka mingi, kama miaka 4 imepita, kama sio 5, nilienda kumshukuru babangu. Tulikuwa tunamuita baba Jeremani. Hamwendi shuleni mpaka mmeamka kulima saa 8 mpaka saa 12. Mnalima kwanza ndio mnanawa mnaenda shule. Nilienda kumshukuru baada ya kuona nina appetite ya kupenda mashamba kubwa na ninaona baraka ambazo zimeendelea kuwepo kwenye familia yetu kwa ajili ya kulima. Kwa wakati mwingine tunaweza kuishiwa hela lakini hatuishiwi chakula. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Na kwa sababu pengine tumeishiwa hela, hatujaishiwa chakula, hatuwezi kuwa ombaomba. Tuko pamoja kanisa. Si unajua saa ingine hata kama umeshindwa za kusagia, si unauza mahindi, si utauza maharage, si utauza hata kuku. Mimi wateja wangu wanafahamu hata pale nyumbani kuna kuku, saa ingine wanakuja tu, mchungaji tunahitaji kuku. Unauza unapata za kusagia, unapata za nini? Lakini ni misingi ambayo tuliwekewa na wazazi kule. Sasa sijajua mwenzangu, wazazi watoto umewawekea msingi gani? Watoto umewawekea msingi gani? Mimi nilienda kutoa shukrani ya pekee, sio kanisani kwa baba. Nimwambia baba, hii hela sijakupa tu, nimetoa shukrani. Akaniambia shukrani ya nini mwanangu? Nikasema yeye shukrani ya kunifundisha kulima. Nilikuwa nakuchukia, sasa nakushukuru. Anasema tena sikukutegemea kama wewe utakuja kulima. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa kwamba katika shughuli tunahitaji kutiana, tunahitaji kushare. Sikia, natamani sana sana tunasema hivi, mwanamke au mwanaume, kazi zina mchango mkubwa wa kuongeza thamani yako kwenye ndoa. Ninarudia tena, mwanamke au mwanaume, kazi hizi, shughuli zetu hizi zina mchango mkubwa wa kuongeza thamani yako kwenye ndoa. Yaani mwenzako ajue nina mtu, nina kifaa. Haleluya! Yaani aone nina msaidizi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ninavyoona umetoa ile akiba, hata kama hatasema mdomoni, lakini rohoni anasema nina jembe hapa, jembe. Umemuokoa. Kuna mengine sio ya kwenda mitaani kwa watu kukopeana. Tunaweza kukopeshana wenyewe wenyewe kutunza heshima za ndoa zetu. Ameni. Ameni. Nasema tamari fulani, mama mmoja aliniambia nilipokuwa nafundisha semina ya ndoa sehemu moja. Nilifundisha masomo haya ya ndoa na uchumi. Sasa mama mmoja aliposikia semina akaenda nyumbani kwa akasema, kweli sijasoma, sina miradi mingi, lakini mume wangu kila kitu, mume wangu kila kitu. Unajua alifanyaje kule Tukuyu kule? Alienda kwenye mto wakati wa mvua, kwenye mito pembeni mwa mto ule unakuwa na mchanga mzuri umesafishwa na maji yale yamesukuma mchanga. Akachukua na watoto, baba yuko Dar es Salaam kufunga mizigo, kufanya biashara. Somba we, somba, somba kabisa kufeti. So alisomba yule baba kuja kupima, kumbe amesomba tiripu 3 za mchanga. Somba, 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 somba. Watoto pana matunda na wapa na matunda, wanamsaidia na somba, anaendelea na somba. Alivyorudi baba akasema, wewe nini? Akasema, hey, semina mume wangu, semina. Sio nikawa tu kama mzigo tu hapa nyumbani. Semina tunatusaidia semina. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Akaona hawezi kuchangia fedha, achangie nguvu zake. Ili nyumba na yenyewe awe na uhalali nayo. Nyumba nikahotaga nitimba njengile. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kitu naongea? Angalau kutunzana. Sasa unafikiri huyu baba alivyokiona kile kitu, mpaka alinipigia simu, sisemi tu hivi hivi. Yule baba alipiga simu, alimpa namba ya simu akanipigia. Sasa mchungaji, Mungu akuongezee siku za kuishi, usife haraka. Umetukomboa. Umetukomboa, tulikuwa tunahenya, saa hizi angalau tunapumua na kupumua. Unakuta wazo lingine mwenzako amelifanya wakati ulikuwa unafikiri ulifanyeje. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Ndoa ni wajibu, ndoa ni majukumu. Tuko pamoja? Fahamu tofauti za maumbile yetu. Tuko pamoja? Lakini fahamu makuzi na malezi yana tofauti.